Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hebu zima taa nione simu kule, zima taa nione simu kule, zima taa nione simu kule, zima taa nione simu, zipeleke hivi.
Naam, ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, ni saa nyingine tena, dakika nyingine tena, tena na tena na tena na tena, tumekutana tena kwa mara nyingine tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Waswahili tunasema hivyo, lakini wazungu wanasema it's another beauty day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Ebane, behind the MIC as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3, mimi Middle Simba niko nea. So muda huu unaweza kumwambia rafiki yako amwambie rafiki yake kwa Middle Simba yuko nea. Ebane, as you know, kulikuwa na maneno ya hapa na pale kipindi cha nyuma hapo kwamba right now Diamond Platnumz nguli wa muziki Bongo Flava design fulani kama ameshuka kimuziki hivi. Hii ni baada ya kutuachia ngoma mwaka jana, sio? Nakumbuka tangu mwezi wa tatu hakuachia ngoma yoyote ile mpaka mwaka huu alivyoachia The One, akaachia Inama, akaachia Kanyaga. So mwaka huu ndo ameachia mawe juu ya mawe, ila mwaka jana alipumzika na baadhi ya watu kuanza kusema bana, Diamond Platnumz right now ameshuka kimuziki. Uwezo ukamfananisha na kina Davido, uwezo ukamfananisha na kina Wizkid, uwezo ukamfananisha na wasanii wengine wale wakubwa barani AFRICA. Lakini Diamond Platnumz mwaka huu ameendelea kuonyesha dhahiri ukubwa wake ukoje hapa barani AFRICA, sio AFRICA Mashariki, hapa barani AFRICA ameendelea kuachia mawe juu ya mawe, ameendelea kufanya matukio makubwa kama shows ambazo amekuwa akifanya. Kuna show moja amefanya kule nchini Burundi, maeneo ya Bujumbura. Kwa wale ndugu zangu ambao wanapatikana au wanakaa huko nchini Burundi watakuwa wanafahamu balaa ambalo nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, alilifanya huko nchini Burundi, maeneo ya Bujumbura. Mji mkuu wa Burundi unaitwa Bujumbura. So kwa wale ambao hawajawahi kubahatika au kupata nafasi ya kufika Bujumbura, wawaulize watu ambao wanakaa kule nchini Burundi kukoje. Burundi kuzuri sana, Burundi kuzuri, kuna noga kama nazi vile. Ebana, so alikuwa anafanya tukio moja pale nchini Burundi, na hiyo show ni moja kati ya shows ambazo kiukweli zimeacha historia hapa barani AFRICA. Ni moja kati ya show chache ambazo zimejaza isivyokuwa kawaida. Nguli ya muziki wa Bongo Flava aliujaza uwanja wa wazi. Unajua hakuna kitu kigumu kama kuujaza uwanja wa wazi. Siongelei zile arenas au uwanja ambao zinakuwa ndani kidogo, zinakuwa zinachukua watu wachache, lakini uwanja wa wazi shughuli yake kujaza waga sio ya nchi. Ebana, so Diamond Platnumz aliujaza uwanja ule as you see, anadai kwamba mpaka kamera ilishindwa kuwachukua watu wengine kutokana na wingi wa watu ambao walikuwepo uwanjani hapo. Walikuwa watu wengi kupita maelezo. As you can see, hao wote ni watu. Hao wote ni watu, sio wanyama hao. Ni watu wote hao unawaona. Wote hao walikuwepo pale kumshuhudia nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz akifanya yake. Ebana, so Diamond ameendelea kuonyesha ukubwa wake barani AFRICA mwaka huu, na design fulani kama ana hasira, tena hasira yake ni hasira ambayo naweza kusema ni kama simba amejeruhiwa hivi, alafu ukajaribu kumshika makalio, unahisi nini kitakutokea? So ana hasira na hasira yake ni hasira isiyokuwa ya kawaida. Amevunja records huko nchini Burundi, haijawahi kutokea hapa AFRICA Mashariki kwa msanii kujaza uwanja namna hiyo. Wakifanya shows kama hizi zinakuwa recorded and value yake barani AFRICA inazidi kuwa kubwa, so ukubwa wake pia kama msanii unazidi kuongezeka na heshima inazidi kuja hapa AFRICA Mashariki. Wasanii wetu hapa AFRICA Mashariki, msanii kama Alikiba pia tunategemea kuona akifanya makubwa kama hayo. Msanii kama Khaligraph Jones all the way kutoka 254 pia tunategemea kuona akifanya hayo, na wasanii wengine kadha wa kadha, msanii kama Ommy Dimpoz, sio msanii kama Eddy Kenzo all the way kutoka Uganda 256, tunategemea kuona wakifanya makubwa kama hayo. So hongera kwako pia Diamond Platnumz kwa kufanya tukio kama hilo la kujaza uwanja mkubwa huko nchini Burundi, Bujumbura. Hongera sana. Pia siku kama moja iliyopita alikuwa anafanya tukio moja pale jijini Mwanza. Nazungumzia show ya Wasafi Festival mwaka 2019 alipiga balaa moja pale jijini Mwanza na kujaza watu isivyokuwa kawaida. Sema Mwanza pale walikuwepo wasanii wengi, lakini huku alikuwepo msanii mmoja tu na alijaza tena, alijaza isivyokuwa kawaida, japo kuna baadhi ya wasanii walimsindikiza, msanii kama Lolilo. Kwa wale ambao wanafuatilia vizuri industry ya muziki wa hapa Afrika Mashariki watakuwa wanamfahamu vizuri, alishawahi kumshirikisha nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz. So Lolilo pia alikuwepo pande zile za Bujumbura. Nakumbuka Diamond Platnumz alianza kupost video inaonyesha watu wakiwa wanaingia uwanjani. Hebu angalia hiyo foleni, au ni watu wanaingia uwanjani kumshuhudia Diamond Platnumz. Hebu angalia vizuri hiyo foleni, then utaona ni namna gani au kiasi gani ujamaa anapendwa na watu kutoka huko nchini Burundi. Then aliandika the quick to my show in Bujumbura, Burundi, Lord have mercy, kwamba foleni ya watu kwenye show yangu huko Bujumbura, Burundi. Lord have mercy, Mwenyezi Mungu ana huruma sana. I really can't wait to see my beautiful people in Burundi tonight. Kiukweli natamani na nasubiria kwa hamu kuwaona watu wangu wazuri kabisa kutoka Bujumbura, Burundi usiku wa leo. Aliandika kwa Kiswahili, foleni ya watu kuingia katika show ya Burundi. Mungu ni mwema, nasubiria kwa hamu kukutana na mashabiki zangu wa Burundi usiku wa leo. Alikuwa ni nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz baada ya kuposti foleni ya watu wakiwa wanaingia uwanjani kushuhudia kile ambacho ataenda kukifanya nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz. Ebane, mtu akifanya kitu kizuri hatuna budi kumpongeza, tusiwe na roho za kukunja. Mtu akifanya kitu kizuri tuwe tuna tabia ya kumpongeza. Inatakiwa kidogo uondoe roho yako ile. Kama ulikuwa ni mtu ambaye umebezi sana kwenye utimu, inatakiwa uangalie industry ya muziki wa hapa Afrika Mashariki, tuifikishe mahali ambapo inatakiwa kufika. Unajua, mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanahitaji sana sana kuona wasanii wa hapa Afrika Mashariki wakiweka mabifu pembeni, then tuweze kusukuma gurudumu la industry ya muziki wa hapa Afrika Mashariki uende Afrika nzima kwa ujumla na duniani kote. Maana right now design fulani kama wenzetu kutoka nchini Nigeria wamechechemaa kweli kweli. So ili tupambane nao vizuri, inatakiwa tuungane, wasanii wetu waache kuwa na bifu, msanii kama Diamond na Alikiba waache kuwa na bifu, waweke mabifu pembeni, then waungane tuweze kusukuma gurudumu la huu muziki wa hapa Afrika Mashariki uende duniani kote. Baadhi ya mashabiki wanapenda sana bifu liendelee kuwepo. I don't know bifu likiendelea kuwepo nini kinatokea, lakini wao wanapenda sana hicho kitu. So Diamond Platnumz amefanya kitu kizuri, amefanya tukio kubwa huko nchini Burundi, hatuna budi kumpongeza. As I told you, jifunze kuwa mtu ambaye unasifia kitu kizuri na unaponda kitu kibaya. Sio hata kitu kizuri unakiponda kisa mtu mpendi, hapana bana. Tujifunze kusifia kitu kizuri. Wasanii wetu hapa Afrika Mashariki wakifanya vitu vizuri, tujifunze kuwasifia. Alikiba akifanya kitu kizuri, tumsifie. Diamond Platnumz akifanya kitu kizuri, tumsifie. Khaligraph Jones akifanya kitu kizuri, tumsifie. Otile Brown, Eddy Kenzo na wasanii wengine kadha wa kadha, Medi wote kutoka nchini Rwanda, wasanii wengine kadha wa kadha. Ebane, posti ya pili Diamond Platnumz aliposti picha akiwa kwenye shows na kuandika, jamani hao watu sio mchezo, hebu watazame vizuri. Hii show ilikuwa zaidi ya sold out. Sidhani kama hawa ni watu 20,000, hawa nahisi watakuwa kama 70,000 hivi kwa kuangalia haraka haraka, maana ni wengi, tena ni wengi kweli kweli. Posti ya pili aliandika, Burundi you guys are too much. Can you imagine the crowd was extremely packed to the point that camera could not capture the entire view of people. Let me rest now, then video and pictures tomorrow. Ebane, anasema kwamba nye Burundi mmenishinda tabia. Hivi unajua kwamba mkusanyiko ulikuwa mkubwa sana kiasi cha kamera kushindwa kuchukua watu wote, yani watu walikuwa wengi kupita maelezo, kiasi cha kamera kushindwa kuchukua watu wote. Hebu naomba nipumzike, then kesho videos pamoja na picha zitafuata. Du. Ebane, kusema ukweli watu walikuwa ni wengi, tena ni wengi kweli kweli. Unaweza ukasema hao sio watu, wamepachikwa vichwa vichwa kama wale wazungu wanavyofanyaga, lakini hao ni watu wote unaowaona hao ni watu. So hatuna budi kumpongeza nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz kwa kuweza kujaza uwanja huko nchini Burundi, Bujumbura. Ni kitendo kikubwa na kitendo hicho kinazidi kukuza industry ya muziki wetu hapa Afrika Mashariki na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Hongera sana Diamond Platnumz kwa kufanya tukio kubwa kama hilo. Pia mbali na kufanya shows kubwa, nakumbuka pale jijini Mwanza pia kwenye tamasha la Wasafi Festival alionyesha ukubwa wake, alifanya bonge moja la show. Watu wa Mwanza walikuwa na vibe kama lote, walikuwa wanampenda, walikuwa wanahitaji kumuona, walionyesha pia uhitaji kumuona kutokana na mizuka ambayo alikuwa nayo. Baada ya kufanya tukio kubwa pale jijini Mwanza, akaenda moja kwa moja akapaa ungo, I mean akapanda ndege moja kwa moja mpaka nchini Burundi pia kufanya tukio. Then ana show nyingine Madagascar, ana show nyingine Dodoma. Du, ni tabu tena, ni tabu kweli kweli. So jamaa design fulani kama apumziki hivi. Mbali na hizo shows ambazo amefanya kubwa, pia kuna mwanamitindo mmoja mwenye asili ya nchi ya Uingereza ametokea kuielewa ngoma ya Diamond Platnumz, anazungumzia Inama. Huyu ni mwanamitindo mkubwa kabisa duniani, namzungumzia Naomi Campbell. Ebane, amedata na ngoma ya Inama ya Diamond Platnumz na Fally Ipupa. Ngoma ya Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, Inama, imemchanganya kabisa Naomi Campbell. Kwa wale ambao wanafuatilia vizuri industry ya mitindo hapa duniani watakuwa wanamfahamu Naomi Campbell, ni mwanamitindo mkubwa kabisa duniani. Ametokea kuipenda ngoma Inama ya Diamond Platnumz na ameshia kupitia Insta story yake kwa kuandika Inama baada ya kuweka cover ya ngoma hiyo akionekana anaisikiliza. Ebana, so Inama imemkonga au imemkosha moyo Naomi Campbell. Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz anaendelea kuonyesha ukubwa wake hapa barani Afrika. Hii ni baada ya baadhi ya watu kuanza kumwambia kwamba right now ameshuka kimziki na vitu kama hivyo. So ana hasira, tena hasira yake ni hasira isiyokuwa ya kawaida. That's why nikakwambia hasira yake tunaweza tukamfananisha sawa na simba ambaye amejeruhiwa, then ukaenda kujaribu kumshika makalio. Unahisi nini kitakutokea? Ebane, pia nipende kumpongeza Davido, mmoja kati ya watu ambao wanazidi kukuza industry ya muziki wetu hapa barani Afrika au industry ya muziki wetu wa Afrobeats duniani. Atazidi kupeleka muziki wetu duniani. Hii ni baada ya kufanya ngoma na Chris Brown, Chris Breezy. Ebane, ngoma inaitwa Blow My Mind, ni bonge moja la ngoma. Mimi ngoma kama hizi as you know huwa naziita ngoma na nusu. So hongera kwako Davido kwa kufanya ngoma na Chris Brown. Right now industry ya muziki wetu hapa barani Afrika, anazungumzia Afrobeats, inazidi kuwa kubwa duniani. Tumeona wasanii kadha wa kadha wanazidi kufanya movements na muziki wetu unazidi kufika kote duniani. Tumeona Wizkid Kidayo anazidi kukuza muziki wetu. Pia tumeona Burna Boy, tumeona Davido kama hivi amefanya ngoma na Chris Brown. Ni jambo kubwa na ni jambo ambalo litafanya watu kutoka nje, nazungumzia watu kutoka nchini Marekani kumjua Davido nani, na industry ya muziki wetu hapa barani Afrika itazidi kukua. Pia watu kutoka Ufaransa, Uingereza na nchi zote zile duniani kote watamjua right now Davido nani na vitu kama hivyo. So hongera sana bro kwa kuzidi kukuza industry ya muziki wetu wa hapa barani Afrika duniani. Pia Wizkid nipende kupongeza kwa kufanya juhudi za kukuza muziki wetu uende duniani kote. Burna Boy pia, Alikiba siwezi kumsahau, pia ni mmoja kati ya wasanii ambao lengo lao ni kukuza industry ya muziki wetu hapa barani Afrika uende duniani kote. Bila kumsahau nguli wa muziki wa Bongo Flava, mean Diamond Platnumz, kwa kuzidi kuikuza industry ya muziki wetu hapa barani Afrika, nazungumzia Afrobeats, uende kote duniani. Baada ya kufanya ngoma na Fally Ipupa, as you see right now, hadi wana mitindo wakubwa kina Naomi Campbell wamekubali hiyo ngoma, na huko nchini Ufaransa ndo habari ya mjini. Kama uliwahi kumsikia Diamond Platnumz alisema kwamba akienda nchini Ufaransa akipiga show pale lazima ajaze uwanja. So hongera sana Diamond Platnumz kwa kuzidi kufanya juhudi ya kukuza muziki wetu wa hapa barani Afrika uende duniani kote. Mimi naomba nisiwe mwongeaji sana, it's your time now. Niachie maoni yako hapo chini. Unaonaje hili swala au ili jambo kubwa ambalo Diamond Platnumz amelifanya? Niachie maoni yako hapo chini, I mean your comment kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule tukomentisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.